Mpendwa na familia ya Mungu, sikia somo la kwanza ambayo Paulo anawaandikia Warumi, na anawaandikia Warumi akitoa majibu au juu ya swali zito ambalo Warumi wamekuwa wakijiuliza: kifo maana yake nini au kimetoka wapi? Paulo alipokwisha kuhubiri na kuanzisha jumuiya kule Rumi, aliondoka na alielekea Korinto. Alipokuwa kule Korinto, aliendelea na kazi yake kawaida ya kuhubiri, lakini pia alikumbuka kuwa huku Rumi ameacha jumuiya, alihitaji kujua kuwa wanaendeleaje, maana huko Rumi alikaa muda mrefu na alijua changamoto zao. Hivyo aliwatuma baadhi ya wanafunzi wake ili waende kule Rumi kujua kuwa Warumi wanaendeleaje juu ya kumhubiri Kristo, kumpokea na kama kuna changamoto yoyote. Walipofika Rumi, waliwakuta Warumi wakiendelea kumwabudu Mungu, lakini wamekuwa na maswali mengi sana. Kati hayo walikuwa wanakumbuka kuwa Paulo aliwaambia kuwa dhambi imeshindwa kutokana na kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kutokana na hilo wakawa walikumbuka tena pia Paulo aliwaambia hivi kuwa dhambi ile ilipokuwa inaongezeka, neema pia ya Mungu ilikuwa kubwa. Sasa kati ya swali zito walilowaomba wale wafuasi kupeleka kwa Paulo ili wapate majibu ilikuwa ni kwamba kama Paulo alisema dhambi ilivyokuwa ikiongezeka na neema ya Mungu ilikuwa kubwa zaidi kuifisha ile dhambi. Sasa je, Warumi waendelee kutenda dhambi ili neema ya Mungu iendelee kuwa kubwa zaidi kwao? Wale wafuasi walishindwa kujibu hilo, walipeleka hili swali kwa Paulo, na Paulo alipopata hilo swali pamoja na maswali mengine mengi, na hasa katika somo la leo linajibiwa hilo swali kuwa je, Warumi waendelee na utaratibu wa kutenda dhambi ili neema ya Mungu iwe kubwa zaidi? Yaani waendelee kushuhudia tu kuwa makuu ya Mungu kwa sababu ya dhambi wanazozitenda. Paulo anapopata habari hii alikuwa tayari kwenye maandalizi ya kurudi Yerusalemu, na wakati huo alikuwa tayari ameshakusanya mchango kule Korinto wa kuenda kuwasaidia Wakristo wahitaji wa Yerusalemu na kupeleka Yerusalemu ripoti, kwa sababu bado makao makuu yalikuwa kule, na kwa kuwepo kule bado tayari Yakobo mdogo alikuwa yuko kule kama mkuu au anayesimamia kanisa la Yerusalemu. Paulo akasitisha ile safari yake, kwanza awajibu hawa Warumi kutokana na maswali yao. Na ndiyo hii barua ambayo tunaisoma, hasa kipengele hiki cha leo tulichokisikia kinatoa majibu. Paulo anawaambia ni kweli kuwa neema ya Mungu ni kubwa kuliko udhaifu wa mwanadamu, lakini si halali eti kuendelea kutenda dhambi makusudi ili neema ya Mungu iendelee kuwa kubwa zaidi. Napaswa hapo, baada ya kuona mwanga wake Kristo na kuona mwelekeo ulio halisi, kuichukia na kuikataa dhambi. Na huu unakuwa ushuhuda mkubwa kwa maisha yetu kama Wakristo. Ikatumwa barua ikarejeshwa kule, na Paulo akaendelea na safari zake. Tunatambua wazi kuwa katika safari hiyo alikuwa amepanga baada ya hapo aende kule Hispania kuendelea kuhubiri. Lakini alipofika Yerusalemu, natambua wazi humo.
Njiani akakamatwa na safari zote zikaharibika, akarudi akafungwa Roma. Alipofungwa Roma akakutana na Petro kule Roma, akaendelea basi kumhubiri huyo Kristo huko huko gerezani hata walipouawa. Tunajifunza kitu katika somo hili kuwa Paulo anatupa ujumbe huo hata sisi. Ni ukweli neema ya Mungu ipo, na ni ukweli kuwa ni kubwa kuliko udhaifu wetu sisi wanadamu. Lakini si kweli kuwa tuendelee kutenda dhambi eti kwa sababu kuna sakramenti ya kitubio tutaenda kuungama. Na wakati mwingine labda kurudia dhambi zile zile haipendezi. Lakini pia katika Injili ya leo tumesikia juu ya habari ya simulizi la Yesu anaingia Naini. Na anapoingia Naini tunakumbuka wazi kuwa sura hii ya 7 mstari wa 2 tayari Yesu alikutana na yule jemedari ambaye alikuwa na mtumishi wake mgonjwa sana. Na yule jemedari akamwambia hivi kuwa alipokuwa anakaribia baada ya watumishi wake kwenda kumuita Yesu, alipokuwa anakaribia akamwambia, Bwana, mimi natambua kuwa sistahili hata mara moja wewe uingie chini ya dari yangu, lakini najua popote ulipo ukisema neno lolote mtumishi wangu atapona. Mungu akasikia, Kristo akasikiliza sala hiyo ya pekee na kubwa, na akaona kuwa imani hiyo ni kubwa kweli. Kwa jemedari kukiri namna hiyo, akampatia hitaji lake, yule ndugu akapona. Na ndiyo sala ambayo tunaichukua wakati wote, hata wakati wa Ekaristi Takatifu, kabla hatujaijongea tunasema, E Bwana, sistahili uingie moyoni mwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tunaiga utii na unyenyekevu kwa yule jemedari ambaye alimkiri Kristo kwa namna ya pekee. Lakini Yesu sasa ametoka huko na sasa hafuatani tu na wale mitume wake, bali na wafuasi na umati mkubwa wa watu. Wanamfuata kwa furaha kubwa, kwa amani tele na kwa kuendelea kuona mambo mengi anayoyatenda, miujiza mingi anayoitenda. Wanafurahia jambo hilo. Ghafla anapoingia katika mlango wa kijiji hiki, anakutana sasa na umati mwingine wa watu. Hawa wana furaha kubwa, hawa wana huzuni kubwa, na wote ni wengi, wanakutana kwa pamoja. Hawa wana furaha kwa sababu watu wamerudishiwa uhai, wanakwenda. Hawa wana huzuni kubwa kwa sababu mmoja amepoteza uhai. Kutano hili linakutana katikati, na tunaambiwa kwa huyu mama alikuwa mjane. Kama mjane, tafsiri yake ni rahisi kuwa alikuwa amefiwa na mumewe, na kama amefiwa na mumewe, mjane kwa enzi zile ya desturi ya Wayahudi alipaswa kupata msaada. Kwanza yeye hakupaswa kufanya shughuli yoyote, alipaswa kupata msaada kutoka au kwa mumewe au kwa mtoto wake. Mume amefariki, tegemeo lake kubwa sana alikuwa ni mtoto wake. Mtoto wake naye alikuwa mmoja tu, naye amefariki. Unaweza ukaingia hapo na ukaona huzuni kubwa aliyokuwa nayo huyu mama. Na waombolezaji walikuwa wengi. Kwa desturi ile ya Wayahudi walikuwa na uwezo wa kuwanunua watu kuja kuomboleza kwake, kwa sababu amebaki peke yake. Aliwatafuta watu waje wakae na waomboleze kwake, desturi ambayo hata kwetu makabila machache yanafanya hivyo. Ukiona kuwa wewe unashindwa kulia, unaita kikosi cha kulia, unawalipa, wanakuja wanalia kwa niaba yako. Sasa wamekutana hapa katika huzuni hiyo kubwa. Yesu anawaambia usilie. Kwa kawaida haiwezi kuingia akilini kuwa katika hali hiyo umwambie mtu asilie na amepoteza wote, maana hana tegemeo lolote. Kwa Wayahudi kilichokuwa kinategemewa kwa huyu mama sasa sio kwenda kufanya kazi, ila kupita na kuomba omba tu mpaka apate chakula chake. Mama anashangaa, lakini yeye anaenda zaidi ya hapo, sio tu usilie, lakini anaenda Sanduku au jeneza ambalo mwili umewekwa mle. Kwa desturi ya Wayahudi na hasa viongozi, ilikuwa kugusa kitu kama hicho ni najisi, hakupaswa kufanya hivyo yeye kama ni rabi, yani mwalimu. Lakini yeye anafanya hayo yote na baadaye anawaletea tumaini, anaenda kumfufua yule aliyekuwa amekufa, kwa sababu anamuonea huruma yule mama, ataishije tena? Na huruma inakuwa kubwa, na katika huruma hiyo basi Mungu anapenda na anamrudishia uhai. Furaha inakuwa kubwa na wote wanashangaa. Sisi tunajifunza katika hilo kuwa kifo sio mwisho wa maisha yetu. Kifo ni mwanzo wa safari ya kuelekea katika uzima wa milele. Kifo ndilo daraja la pekee ambalo kila mmoja wetu atalipitia. Mama yetu Maria Teresa ameishi kama sisi na sasa amefikia hatua hiyo ya pili ya kifo, na leo tunamsindikiza kwa furaha katika makao yake. Tunamsindikiza kwa furaha kwa sababu amevipiga vita vilivyo vizuri. Historia ya maisha yake imejidhihirisha wazi. Amejitoa, amejituma na amekuwa mtii kweli. Tumesikiliza, tumeona kuwa sehemu kubwa ya Dodoma yetu hii amefanya utume, na hivi ameacha alama ya pekee sana ya utii. Ndivyo anavyotufundisha hata sisi kuwa watii kwa pale ambapo tunatumwa na tunaelekezwa kitu cha kufanya. Maria Teresa leo angesimama akaulizwa, unaweza kutuachia neno gani la pekee? Nafikiri mojawapo angeweza kusema hivi kuwa watiini wakubwa wenu, sababu kuishi vituo hivyo vyote kama hana utii isingekuwa rahisi. Lakini tunapotii tunapata amani na furaha. Ndio maana hata Mungu amemgawia zawadi ya maisha marefu na mazuri. Lakini pia tumesikia tangu mwaka 2002 ameweza kupata matatizo ya kiafya. Maria Teresa ni mfano kwetu wa uvumilivu katika mateso. Sio wote wanajaliwa hili, wengine tunakimbia sana mateso, tunayaogopa, na wakati mwingine jambo dogo tu linakusumbua mno. Kwa hiyo tumwige mama yetu Maria Teresa kwa hayo mambo makubwa na mengine mengi ambayo ameyatenda. Tuvumilie. Maisha sio siku zote yatakuwa kama vile ambavyo sisi tunahitaji. Wakati mwingine yatakuwa tofauti na vile tunavyohitaji. Tuvumilie na daima tumuite Mungu katika mahangaiko yetu. Amekuwa odini, lakini wamekuwa wakisali na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa huruma, aingilie kati hali na taabu anazozipitia. Lakini wamekuwa wakisali pia kuomba uvumilivu wa kutosha katika hali hii ngumu. Katika ushuhuda huu ndio maana tunaona kuwa tuwe na furaha kubwa ya kumsindikiza huyu mama yetu katika makao yake, kwa sababu hayo ambayo aliyaamini katika ubatizo na katika utawa wake kwa maisha yake yote yametimilizwa sasa kwa safari hii ya mwisho ambayo tunamsindikiza. Tuwaombee ndugu wanashirika na wote tuwe mfano wa kuigwa kwake. Tuendelee kujibidisha katika kumpenda Mungu na jirani, ili basi mwisho wetu uwe mzuri na mkamilifu kama